Sisi kama serikali badala, the government in waiting, tumeamua kwamba tarehe 25, kila tarehe 25 mwezi Juni tutakuwa na sikukuu, public holiday, ya kusherehekea maisha ya watoto wetu ambao waliuawa, watoto wa Gen Z, na ni lazima siku hiyo tuhifadhi, iwe ni siku ambayo tutakuwa tukiombea watoto wetu na kumulika haswa kuelekeza mafikira yetu juu ya mawazo mapya ambao watoto hawa walileta. Najua kwanza Kenya ilipigania uhuru wake, tukamwaga damu wa Mau Mau, alafu tukaja tukapigana multi-party democracy, alafu tukafanya ile economic liberation, lakini watoto wameleta uhuru wa Gen Z ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa hivyo tutakuwa tukiwenzi kila tarehe 25 mwezi wa Juni, kwamba unalipa tu ridhaa. Kwanza hiyo kisheria ni wazi kusema umekubali. Hiyo ridhaa unaolipa ingeandamana na apology kubwa, kuomba msamaha kwa Wakenya kwa sababu uliruhusu polisi wako wakatumia mamlaka vibaya, wakaua watoto. Hata sasa tunavyoongea wiki hii peke yake, wengine wanafanya maandamano Nanyuki wakipinga kuanzishwa kituo cha kutibu ugonjwa hatari wa Ebola. Wakauawa pia, bado wanaua watu tu. Polisi wanatumia live bullet. Kwanza kutumia risasi ambao inaweza kuua binadamu siku hizi dunia nzima kumepigwa marufuku. Lakini hapa Kenya polisi wanashoot dunia nzima kupitia runinga, television na kwingineko, Al Jazeera, CNN, dunia nzima iliona vile huyu kijana alipigwa risasi. Anasema hakuna ushahidi. Hiyo ni kusema the only askari ambaye alishikwa akashtakiwa na mauaji ya Martin Rex Masai sasa ataachiliwa. Kama hakuna ushahidi ataachiliwa.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka apendekeza June 25 ya kila mwaka itangazwe holiday kuomboleza na kukumbuka Gen Z waliofariki wakati wa maandamano. Alikashifu serikali iliyoko mamlakani ikiongozwa naye Rais Ruto kwa kukiuka katiba. Akiongea na wanahabari alisema Rais Ruto kulipa ridhaa ni kukubali machafuko yaliyotokea. Opposition ama upinzani imeamua kila tarehe 25 ya Juni itakuwa ikisherekea sikukuu ya kitaifa kuomboleza Gen Z waliofariki. Alisihi wote kuwajibika, wote waliohusika kuwajibika na kuchukuliwa hatua kali. Swali ni je, unakubaliana na wito wa Kalonzo Musyoka Juni 25 kufanywa holiday? Tutumie maoni yako na iwapo hujasubscribe tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kutegea Washy TV na wewe ni wetu, na siku moja itajipa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwage. Andamana nami sako kwa bako hadi tamati mwa taarifa hizi, na iwapo hujasubscribe tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea.
Nataka Wakenya na nyinyi wetu hapa nyumbani mjue kwamba Kenya iko mahali pabaya. Kuna ukiukaji wa sheria, ukiukaji wa katiba yenyewe ambayo kiongozi wa nchi ni lazima ailinde na kuitetea katiba. Ingawaje Bwana Ruto alipinga hiyo katiba, lakini haimaanishi kwamba hata kama alipinga sasa hivi iliyo amewekwa mamlakani kulingana na sheria ya katiba ya Kenya. Lakini nataka Bwana Ruto aelewe kwamba haitoshi kwamba unalipa tu ridhaa. Kwanza hiyo kisheria ni wazi kusema umekubali. Hiyo ridhaa unaolipa ingeandamana na apology kubwa, kuomba msamaha kwa Wakenya kwa sababu uliruhusu polisi wako wakatumia mamlaka vibaya, Wakaua watoto. Hata sasa tunavyoongea wiki hii peke yake, wengine wanafanya maandamano Nanyuki wakipinga kuanzishwa kituo cha kutibu ugonjwa hatari wa Ebola. Wakauawa pia, bado wanaua watu tu. Polisi wanatumia live bullet. Kwanza kutumia risasi ambao inaweza kuua binadamu siku hizi dunia nzima kumepigwa marufuku. Lakini hapa Kenya polisi wanashoot, wanaua. Sisi kama serikali badala, the government in waiting, tumeamua kwamba tarehe 25, kila tarehe 25 mwezi Juni tutakuwa na sikukuu, public holiday, ya kusherehekea maisha ya watoto wetu ambao waliuawa, watoto wa Gen Z, na ni lazima siku hiyo tuhifadhi, iwe ni siku ambayo tutakuwa tukiombea watoto wetu na kumulika haswa kuelekeza mafikira yetu juu ya mawazo mapya ambao watoto hawa walileta. Unajua, kwanza Kenya ilipigania uhuru wake, tukamwaga damu wa Mau Mau, alafu tukaja tukapigana multi-party democracy, alafu tukafanya ile economic liberation, lakini watoto wameleta uhuru wa Gen Z ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa hivyo tutakuwa tukiwenzi kila tarehe 25 mwezi wa Juni. Hiyo tumeamua and we mean business. Kuna shida Kenya, shida kubwa sana. Kuna idara ya polisi ambayo sasa inamilikiwa na magoon, yaani wahuni. Wahuni wengine wabeba mabastola, wengine na kazi ya polisi. Ukifika Nairobi, badala ya kulinda usalama wa wananchi, wanalinda magoon. Ndio hao magoon wazuie kina Kalonzo na kina Gachagua na kina JB Muturi na kina Matiang'i na wale wengine Eugene Wamalwa, tusisonge na kuokoa Kenya. Na mnajua ndio sisi chama cha Wiper Patriotic Front tukaata zindua mwenendo mpya, jina mpya, kuonyesha uzalendo wetu, hasa tukikumbuka vijana ambao waliuawa kiholela in 2024 wakisema hii sheria hii ya Bwana Ruto unataka kutoa ushuru, na huo ushuru ukitolewa hatuoni pesa zinaenda wapi, zinaelekea kwa mifuko ya watu binafsi, tunataka nchi yetu. Watoto wakatoka wakitumia katiba yao wakauawa. Huyo kijana Rex Masai alikuwa wa kwanza, akauawa, akapigwa risasi akauawa. Ajabu ni kwamba juzi anaenda mahakamani ofisa wa shirika laitwa IPOA, Independent Police Oversight Authority, ambayo kazi yake ni kuhakikisha polisi wetu wa Kenya kikatiba wanaajibika, na kama kina polisi wanatumiwa vibaya, kama ambao wanatumiwa na maguu na wahuni, wao wanachukuliwa hatua kisheria. Sasa ofisa akaenda akasema pale Martin alipigwa risasi hakuna ushahidi wowote, na dunia nzima kupitia runinga, television na kwingineko, Al Jazeera, CNN, dunia nzima iliona vile huyu kijana alipigwa risasi. Anasema hakuna ushahidi. Hiyo ni kusema the only askari ambaye alishikwa akashtakiwa na mauaji ya Martin Rex Masai sasa ataachiliwa. Kama hakuna ushahidi ataachiliwa.
Jina langu ni Washington Mwange. Iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange.